Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Nyosha mikono juu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa siku nyingine tena ya leo ambao ni siku ya ibada yako, siku ya saba, ambapo Mungu ulipumzika wewe baada ya kazi yako ya uumbaji. Nasi siku ya leo tunakushangilia na kutukuza tukisema Mungu uinuliwe juu. Baba, ninang'oa kila falme katika jina la Yesu. Falme za upinzani, za majini, za maagent, za makata, za pande zote dunia nzima, kwenye anga ninalikomboa na kulibadilisha kuwa moto katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sehemu zote zenye majini ninaziua na kuziangamiza. Kila ufalme kwa majina yake potea.
Jina la Yesu.
Baba, ninaomba upako wako ukaendelee kutamalaki na nguvu zako zikaendelee kutamalaki, kusudi lako likapate kutimia, kusudi la shetani likaharibike juu ya watu hawa, likaharibike juu ya maisha yao, likaharibike katika ulimwengu huu, likaharibike katika injili ya uongo, bali wewe Yesu utukuzwe.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Tutasoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu kile cha 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Ninaomba soma mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu ya yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema wapenzi, wapenzi ni wewe. Yaani Mungu anakupenda sana mpaka anakuita mpenzi.
Amen.
Sasa kusema wapenzi na maana ni wengi. Amen.
Amen.
Anasema msiziamini kila roho, bali zijaribuni. Amen. Lengo kuu hapa na tutakwenda kufundisha wewe ni kuhusu hizi roho, zijaribuni. Zifanyaje?
Tusijaribu.
Maana manabii wa uongo wametokea wengi katika dunia hii. Ni miaka maelfu na maelfu imeandikwa habari hii, lakini neno la Mungu ni hai na kila siku lazima lizidi kuwa hai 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 mpaka atakapokuja yeye mwenyewe.
Amen.
Na neno la Mungu pia ni kweli. Anasema wapenzi, msiziamini kila roho. Kwa nini anasema hivyo? Alijua kwamba wengi watamtaka yeye au kujiita ni wa kwake Bwana Yesu, lakini kuna mitego ambayo itawafuatilia pasipo watu kujua kwa kuto kuzijaribu hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikueleze hapa. Yesu alisema wengi watakuja kwa jina lake na watawapoteza wengi, na ndivyo ilivyo na hata itaendelea mpaka atakapokuja. Lakini nayo habari njema kwako wewe mpenzi wa Mungu. Amen.
Amen.
Ili kwamba usiwezekane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana hizo roho zikikuweza wewe unakuwa ni wa ulimwengu huu. Au wewe ni wa ulimwengu huu?
Hapana.
Waelewa wapi?
Wa mbinguni.
Lakini hizo roho zikikupata wewe unakuwa ni wa ulimwengu huu tu. Hata kama utaendelea kusema ni Mkristo, lakini hizo roho Na unamwabudu Yesu, wewe ni wa ulimwengu huu tu. Mimi nataka nikufundishe kwamba wewe uwe wa mbinguni tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema katika mstari wa pili, katika hili mwamjua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Sawa. Wengi hapa wamekuwa wakitegwa. Utakuta mtu labda anahubiri kwa jina la Yesu, anamsema ni anahubiri habari za Yesu, watu wanaamini ni Yesu. Aha, njoo tena mstari wa tatu anasema hivi, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Tunarudi isiyo nini? Mkiri. Hapa kumkiri kuna mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa, roho yoyote ambayo yamkiri Bwana Yesu, hiyo ni ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna namna ya pili ambayo imefichika sana, nataka nikueleweshe. Isiyomkiri huyo Yesu, ni neno lake kama lilivyo kweli.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Ikiwa neno la Mungu limebadilishwa, hata kama wanamtaja Bwana Yesu, tayari haimkiri Bwana Yesu, ndiyo yampinga Kristo.
Kristo.
Huwezi kujiita wewe ni Mkristo halafu hautaki kuokoka. Neno linasema uokoke, tayari kusema uokoki, wewe ni Mkristo, tayari wewe haumkiri Bwana Yesu. Mnanielewa watoto?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyo, shetani anavuna watu na Mungu anamtuma mwanaye kuja kurejesha kanisa. Watoto wengi ni mavuno ya shetani. Anasema wapenzi, zijaribuni hizo roho.
Amen.
Wewe unajiita ni Mkristo, unakataa kuokoka. Mimi nakwambia zijaribuni hizo roho. Hiyo ni sio roho ya Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Ukristo wako unajichezea, unapoteza muda. Hata mimi nilikuwa ni Mkristo nikijua nakwenda mbinguni, lakini sijaokoka. Kumbe nina roho ya mpinga Kristo. Nikiongozwa huko huko na wapinga Kristo. Utawajuaje? Hawana majina, waitwe Hebron kwa matendo yao au waitwe jina fulani. Anasema si jaribuni. Watu wengi ni Wakristo hapo wanalia, hawaoni mibaraka ya Mungu. Wanamtolea Mungu sana, lakini wanafilisika. Yesu anasema zijaribuni hizo roho. Litatajwa jina lake lisema watawanyang'anya. Wewe unasikia kwamba neno la Mungu linasema hivi, nimekupa bure, toa bure. Huyo ndio Yesu, zijaribuni. Wewe unakutana na roho ya mtumishi anakuambia Bwana anasema leta kiasi fulani ndio utapona. Hiyo sio roho ya Bwana Yesu, ni roho ya pepo.
Amen.
Mmenielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Sitaki mumlaumu Bwana Yesu. Nataka niwaeleze injili ya kweli kama ilivyo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 22:18-19, huyu ni Yesu ndio tunamkiri, anasema hivi, neno lake likiongezwa au kupunguzwa basi huendi mbinguni. Mmenielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Ndivyo ilivyo, unafilisiwa ukijua kwamba unamtolea Mungu, kumbe unatoa kwa mapepo. Alafu Bwana nimefilisika. Msimdai Bwana Yesu, hawa wameisha waizi.
Amen.
Haya, unakuta sadaka kikapu cha mama mchungaji. Hiyo sio roho ya Bwana Yesu, hiyo ni ya pepo.
Amen.
Mmenielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Ni roho ya Yesu. Sasa jina la Yesu linatajwa, linachanganywa na uongo. Ukisoma Wagalatia 1:6 anasema hivi, nyie nani aliyewaloga mnafuata injili ya namna nyingine? Injili ya namna linataja jina la Yesu na uongo.
Nyingine.
Haya, anatajwa Yesu hapo, alafu Yesu anasema wewe leta hela ndio utaponywa. Uongo huyo. Zijaribuni. Tazama dunia hii, umeshazijaribu hizo roho? Mbona kimya? Sasa hujakwenda na wewe. Akija Yesu ubaki. Zijaribuni wapenzi, zimefichwa sana. Labda ndio mara ya kwanza kuelewa nikisema mfano huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamtaja Bwana Yesu alafu unaabudu sanamu. Yeye anasema zijaribuni. Haya, mjaribu Bwana Yesu, ameruhusu katika amri zake tuabudu sanamu. Si amekataa?
Amen.
Huo Kristo ni fake. Nataka uwe original.
Amen.
Uwe original.
Amen.
Umenielewa mtoto wa Mungu?
Amen.
Mungu anakupenda sana. Unajua injili sasa hivi imefanyika jina la Yesu kutafutia nini? Pesa. Anasema hii ni nyumba ya Au sio?
Amen.
Haya, anasimama mtumishi. Si angalia sasa, anataja jina la Yesu lakini kuna roho nyingine ya shetani. Haya, wangapi wanajitolea elfu elfu, elfu kumi? Nyosha mikono tu, watu nyosha, nyosha. Nyosha tu, nawafundisha. Na kujifundisha tu. Nyosha bwana, usione aibu. Sisi tunajifunza. Na mimi mwenyewe nilinyosha. Aha, shusha. Rudi kwenye neno la Mungu sasa. Yesu alikuja akasema nyumbani mwa baba yangu ni mahali pa nini?
Sala.
Hiyo ni roho ya shetani ile au ya Yesu? Mpenzi, hebu zijaribu hizo roho. Sasa unamdai nini? Umepeleka kwa mapepo eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, utoapo sadaka ya kushoto na kulia isifanyaje?
Usijue
Unaandika jina napewa na risiti. Zijaribu hiyo roho, ni Yesu yao? Ni nani?
shetani
Wanabii wa uongo wametokea, hawajakuchukua. Unasali hapo, hujakuwa Mkristo uongo.
imekuwa.
Unadai kwenda mbinguni, mbingu ipi? Ya roho gani huyo? Utakwenda kuzimu. Sihitaji uende kuzimu, ninakuambia habari njema ikusaidie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ni siri yako. Mnaandikwa majina alafu anakaa mchungaji. Sijui ni mchungaji wa wapi, mimi sijui. Mama nani ni mtoaji mzuri sana, leo tunampa congratulations na cheti. Mwaminifu katika Bwana. Haleluya, kanisa mpigeni makofi, piga makofi kidogo. Roho ya nani hiyo jamani?
Mpinga Kristo.
Wapenzi, zijaribuni hizi, zimewalamba wengi.
Roho. Kweli.
Sasa kwa nini wanamchukia Hebron? Nasema ukweli, nitasema ukweli tu.
Amen.
Jina langu ni kweli, ndani yangu nina roho ya kweli.
Amen.
Amenifundisha Yesu, nitawafundisha mpaka muielewe Biblia vizuri.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Kumtolea Mungu ni vizuri ukiamua mwenyewe, si ya kumtolea bila kuzijaribu hizo roho. Wengi wamemtolea Mungu bila kujaribu hizo.
Roho.
Anakuja labda nabii anasema watu wakae hapa, wanapangiwa kiwango, hao wataombewa kiasi fulani, 200,000, dola 100, dola 50, kaa hapa, nyie. Hakuna ubaguzi kwa Bwana Yesu. Hiyo ni roho, na yeye ni mpinga.
Kristo.
Hakuna Yesu. Hata wote mliotoa mmetoa kwa mapepo, wala msimdai Bwana Yesu. Biblia imekuja, ni wakati wa kumrejea Mungu aliye kweli.
Amen.
Kuna watu wameongozwa sala ya toba wakajiona wameokoka, kumbe wameongozwa na mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, msione tu miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko ya mpinga Kristo. Wenye pesa ndio wanaitwa partner. Yaani watu wa karibu karibu. Na nyie maskini watu wabaya wa mbali. Hiyo roho ya nani hiyo? Na wewe unasema mimi Bwana ameniona niko karibu na Mungu. Karibu wapi? Ni mfuko wako unaangaliwa.
Kweli.
Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Injili imeharibiwa, lazima niseme kweli. Kwa hiyo usishangae kwa nini wanatuma mpaka kuzimu kuniangamiza. Angamizwe mtu bwana.
Amen.
Wamuue Mungu, wamuue Bwana Yesu, wamuue Roho Mtakatifu, wamuue kina malaika na serikali yote. Waje hapa. Na mimi kitoto cha Mungu nitakuwa nimezubaa tu ni uwawashe. Simama imara wewe.
Amen.
Hauliwi mtu hapa katika jina la Yesu. Tutasema kweli, kweli ni Bwana Yesu.
Amen.
Wapenzi, jaribuni hizo roho. Hey, unabatizwa kwa kikombe. Nijaribu hiyo ni Yesu. Na hizo kazi ni za Yesu, za mpingaji Yesu.
Nampinga Yesu.
Na wewe unaangamia, naenda kanisani kubatizwa, kumbe unaenda kumpinga Bwana Yesu. Hujakuwa mpinga Kristo wewe.
Nimekuwa
Na huyo anayebatiza mpinga nani?
Kristo.
Imeandikwa, watumishi wanaume wasivae kofia madhabahuni. Wao wanavaliwa kofia kwa kichwa cha mwanaume ni utukufu wa Mungu. Jaribu hiyo roho.
Amen.
Hamna gani nyie? Ndivyo Kristo alivyomalizwa. Umevurugwa vurugwa vurugwa vurugwa. Mungu.
Mungu anasema mtumishi wangu, nikikutuma nitakufungulia nini? Sio njia za kujiaibisha. Mi baba yenu naenda Amerika, wangapi watanitolea hela? Mbona niondoka mwenyewe?
Amen.
Rudi kwenye Yesu, anasema jijaribuni, inatenda yenyewe. Lakini za mpinga Kristo aisee, tauza mpaka mashuka, mpaka saa tena utaambiwa toa mpaka ikumi ndio Bwana anataka. Hiyo ni fix ya kukuibia. Hawa majangili wa kiroho lazima tumalize. Sawa sawa. Nikufundishe kweli, kuna watu wamekuwa masikini hapa wakijua kwamba wanamtolea Bwana Yesu, kumbe wanatolea makafiri. Mmesikia? Na kuna watu wataki habari ya Yesu wamechoka kwa sababu ya nini? Hizi roho hawajajua kuzijaribu. Yesu alisema si watu wasemao Bwana Bwana watakao wako na mimi jamani, au sio?
Amen.
Wewe ukisikia shida la barabara, wasema kwa nini hapa nimenena, hapa nimezungumza torororo. Namna gani wewe? Mzee simama imara, mama simama imara, mtoto simama imara. Ni wakati wa kunyanyuka kiroho na kimwili na baraka zako.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Habari ya uongo mimi sitaki hapa. Na nyumbani kwako sitaki, nitaing'oa. Na Tanzania sitaki, na dunia nzima sitaki. Mimi sijaitwa kwa Tanzania, ni kwa dunia nzima. Nikueleze lile Mwenyezi Mungu analotaka. Basi. Niliacha kazi zote, ameniambia kaa, sema kazi yangu.
Amen.
Wapenzi, msiziamini kila roho. Mmesikia?
Amen.
Wengi sasa wameshikwa na hizo roho. Wao unabatizwa kwenye kisima. Mpenzi, ziangalie. Yesu alisema mimi njia, sema ukweli. Neno langu sibatizi. Amebatiza kwenye mto maji ambayo ni kazi ya mikono ya Mungu. Wewe unaenda kubatizwa kwenye sufuria. Sijaribu hizo roho. Hiyo ni roho ya nini? Sasa watu wengi wakisikia zijaribuni, ikimtaja tu Bwana Yesu, ndiye yenyewe wanamtaja Yesu. Oyo oyo. Kuna Yesu matakataka.
Amen.
Panataja jina la Yesu pale twendeni. Yesu akasema mtasikia yuko kule, yuko kule, yuko kule. Msikimbie, umesikia?
Amen.
Zichunguzeni hizo roho.
Amen.
Hapa na wewe chunguze hizo roho.
Amen.
Alafu ukirizika unasema yes. Umechunguza umeona nini hapa?
Amen.
Hiyo ni dalili tunakwenda mbinguni.
Amen.
Ule moto wa jehanamu yani ukukome.
Amen.
Ukukome.
Amen.
Sasa wanaofuatwa na hizo roho, Mungu awasaidie wafunguke, maana hata mimi nilikuwa huko hata na wewe na wengine hatujui. Amesema mambo haya nimewaficha wenye hekima na master na degree, nimewafungulia watoto wadogo ufunuo huo.
Amen.
Mimi sijaenda chuo chochote cha Biblia wala sitaka niende chochote hapa duniani. Only Jesus and the Holy Spirit. Yeye ni Bwana.
Amen.
Yeye ni mfalme.
Amen.
Hey, ni mwalimu wa walimu na kufunulia siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sidanganyike wapenzi, jaribuni kila hizi roho. Nyie mnabusu mbao. Wapenzi, Mungu anasema wapenzi zijaribuni.
Amen.
Sasa kwa nini unamnung'unikia? Wapenzi, Mungu yeye atibu kama binadamu jamani, hospitali. Wapenzi, umekuja hapa unayo mahitaji yako, umekuja kumshukuru na Mungu na kumtukuza, si ndio?
Amen.
Sio uje hapa upewe madeni. Wangapi wanaahidi kesho? Ichunguze hiyo roho.
Amen.
Sawa sawa. Ichunguze hiyo roho. Nataka nikafanye maombi. Kuna watu wana hizo roho za mpinga Kristo, hawakujua. Nataka zing'oke mpaka balasi yake na mizizi. Alafu Yesu anawiri ndani yako.
Amen.
Roho Mtakatifu anawiri.
Amen.
Baraka zikasimame ndani yako.
Amen.
Shetani asipate chochote.
Amen.
Unaambiwa mke atakwenda, baba atakuwa kule, mtoto ataachwa. Unajua kwa sababu gani? Watu wenye familia na mkajiona ni Wakristo wameokoka, lakini huko mahali kuna roho nyingine. Ile roho inakushikilia wewe na ina uhalali. Sawa sawa.
Amen.
Atakaa kwenye TV. Hallelujah. Support vipindi hapa M-Pesa. Mungu anasema wewe mtumishi wangu, roho yake.
Lucy, sitagusa Frank hapa anayesikiliza. Wewe Frank, Mama Amina, haleluya. Uko kwenye TV, amenigusa sema alitoa hela gari yangu. Baki na matairi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zijaribuni. Mimi nilipoitwa kumtumikia Bwana Yesu, nakwambia hivi, hata wazazi walinikataa. Wakiona kwamba huyu atarudi kuwa ombaomba. Na mimi nilikuwa najua watu waliokoka ni ombaomba. Kwa nini wanakuwa ombaomba? Shida shida. Wamekaa katika misingi ya nini? Roho ambazo wazazi hawajazijua. Ina maana mimi hapa baba yenu, kama mimi kazi yangu ni kuombaomba misaada tu, na nyie mnachukua hiyo roho. Ndio maana sasa hivi hapa mnashangaa vijana wadogo wananunua wanajenga manyumba.
Amen.
Hiyo ni upako inashuka juu yangu inawashukia nyinyi.
Amen.
Ndio maana mnaona mnazidi kuyani, hiyo ndio inakwambia. Sasa kama mimi mwenyewe hapa nakaa naomba kodi ya kunilipia nyumba, mimi mchungaji. Hii roho ya Mungu inasemaje? Usijiulize.
Amen.
Lakini zijaribuni hizo roho, utatoa mpaka utatoboka zero. Halafu wendi mbinguni, halafu ufurahishi Mungu na kazi ya mikono yako, unasema imekuwaje, imekuwaje? Utafundishwa habari za fungu la kumi vizuri sana, lakini umetoa mahali ambapo roho wa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, unaweza ukawa unatoa sadaka yako na unaenda kununua mipira ya uzinzi. Hamjui. Unatoa sadaka yako na watu wanaenda kufungulia ile vizibo inafanya tis. Alafu akisharia naenda enda hivi. Mwenye akili amejua.
Amen.
Hivi unategemea nini? Roho gani hiyo? Biblia inasema usipe mwenzako leo. Yeye mnakaa mezani, mnaagiziana, mnapeana ofa na waumini, mpe nne yule. Haleluya. Ni roho ya nani hiyo?
Shetani.
Sasa wewe ni Mkristo?
Hapana.
Feki au uongo?
Feki.
Njoo kwa Yesu wewe original. Njoo kwa Yesu anakupenda.
Amen.
Amekuandalia mambo mazuri wewe.
Amen.
Anajua tumepitishwa wapi.
Amen.
Amenituma nikueleze ukweli. Na nitasema ukweli.
Amen. Amen.
Na jambo lingine, ukikuta mtu anasema uongo, umesikia?
Amen.
Ina maana kuzimu wanamuingizia roho ya kwao. Mimi hapa iko roho ya mbinguni, ndio maana naambia mbinguni.
Amen.
Ndio maana wametumwa wengine. Unajua kwa nini wanasema niseme kweli? Waliingizia hizo, haingii kitu hapa.
Amen.
Njoo mwanangu, njoo, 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 njoo. Niwafundishe practically. Njoo, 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 njoo. Hapa maiki moja. Bwana Yesu asifiwe. Si mlikuwa mnamuogopa? Alikuwa ninja wa shetani zamani, si ndio? Si ndio? Vipi? Kabisa. Yesu unamuonaje sasa?
Nzuri.
Kwa nini walikutuma? Sema kile lengo kubwa. Wewe ulipewa kazi ngapi?
Kabisa ilikuwa ni kuja kummaliza Hebron.
Kulimaliza kivipi? Sema tu, ukamati bwana, hamna hiyo mambo hapa. Kuwa huru, mimi ni baba yako.
Lengo kubwa lilikuja ni kuwa kumuua Hebron, na jinsi Mungu alivyo ajabu kwamba anamtaka shetani kwanza ajione kwamba anaweza. Niliweza kukaa madhabahuni hapa miezi 2 na hamna mtu aliyojua kwamba nikoje, ila baadaye Mungu ndo akaamua kujidhihirisha na nikajulikana vizuri.
Haleluya. Sasa kwa nini walikuwa wanataka watafuta mimi?
Unajua watumishi wengi hawasemi kweli ya Mungu, na watumishi ni wachache sana wanaosema kweli ya Mungu. That's why wakaamua kunituma nije nifanye kitu, kama sio kumuua basi tubadilishe. Anaweza akapewa kitu chochote kupitia mimi ili asiseme kweli ya Mungu.
Sikia? Mlikuwa mnataka kulipa nini? Sema tu. Sikuwekea ulinzi, si umeona kwa Yesu.
Sasa unapozungumza si kufunguliwa, yani unaachwa kabisa.
Baada ya kuona sana wamechoka sasa, ikabidi wanitume, wakasema kwamba asiposema atapewa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kunyamaza asiseme kweli ya Mungu.
Milioni 500.
Yeah.
Sasa kwa nini wanahangaika na mimi tena? Na umesema walichoka.
Wamechoka sana.
Wamechoka.
Yeah.
Na wanaokutesa wamechoka sana. Yesu achokagi Bwana. Ehe. Sasa wamesema wamechoka. Ilikuwaje, walianza lini?
Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka jana
Mwaka gani? 2015.
2015, na siku ambayo ilikuwa inatakiwa tumalize kazi ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu.
Mwaka huu 2016. Ulikuwa umalize kazi.
Lakini sasa ile siku ukijua Mungu alivyo ajabu, wao wenyewe wakajikuta wananipa adhabu siku ambayo ndo nilitakiwa nimalize kazi. Kwa hiyo nikashindwa kufanya kazi, nikawa na adhabu zao. Kwa hiyo wakashindwa kabisa.
Adhabu gani walikuwa wanakupa?
Unajua kuna vitu nilikuja nikashindwa, alafu nikaanza kuongea.
Sema tu, kuwa huru.
Nikaanza kuongea mambo yao, nikawa huku naongea na wakataa. Sasa kabla ya ile tarehe ikabidi sasa wanipe adhabu, wananipiga, unakuta unafungwa, maana huku wanasema kwamba misalaba sijui nini, kule chombo kinachotumikia kutesea watu ni unafungwa kwenye msalaba.
Sasa nikiwaambia kweli mnalala nao shingoni eh? Ehe.
Na ndio hivyo nikapewa adhabu. Kwa hiyo ilipopita ile tarehe 1 mwezi wa 9, vitu vikawa vimeharibika. Sasa mikataba imeharibika kabisa, hawawezi kufanya kitu tena.
Kwa jina la Yesu. Sawa sawa na Wafilipi 2:10, kila goti litapigwa katika madhabahu dunia nzima. Hey! Wewe ulikuwa ni una cheo gani kule?
Mimi nilikuwa malkia.
Malkia.
Yeah.
Malkia, unajua ni kiongozi mkubwa sana. Ulikaa meza moja na shetani.
Ndio. Lakini ilikuwa sio mara nyingi sana, maana mimi nilikuwa ni malkia wa mabahari.
Wa mabahari.
Yeah.
Mabaharini ulikuwa unafanya nini?
Mabaharini ni sehemu ambayo unakuta watu tuseme kama waganga au watu, ukiwa una shida yako unaenda sana kwenye sehemu za bahari. Kwa hiyo pale kama una imani za watu wa kishirikina, una uwezo wa kulia pale na ukasaidiwa, na kwamba taarifa zitatoka katika serikali ndogo zipande kubwa, mpaka wale wadogo wakishindwa sasa ndio nakuja kupokea mimi.
Alafu unamaliza kazi.
Yeah.
Kwani mimi hamna walikuja kunishtaki baharini?
Au watu ambao wanaweza kuja kukushtaki ni kama waganga sasa.
Hawajaja?
Walikuja sana sana sana.
Eh? Walikuja sana. Ikafika kwako wewe brigadier, major. Sasa nikuaje bwana wewe si wewe?
Baada ya kufika sasa kumaliza, ilibidi tukae kikao, na kukaa kikao kazi ikawa ni kwamba nimepewa mimi.
Ehe. Mkubwa wa wakubwa. Wadogo wameshindwa.
Ya
Waganga dunia nzima wameshindwa.
wameshindwa.
Wachawi wote. Na leo niko na bosi wao hapa sasa. What do you want sasa? Lazima ufanikiwe. Lazima uende mbinguni. Lazima uinuke. Ehe, bosi. Ongea bwana.
Sasa nilivyopewa hiyo kazi ambayo ndio ilikuwa ni tarehe
Nataka endelee. Pokea ujasiri wa kuongea. Si unajua mwanamke aibu aibu eh? Kamanda ongea. Ehe.
1 mwezi wa 9, nikakaa ambao mwaka ya nikaja hapa, ilikuwa ni mwezi wa 4 nilikuja, nikakaa wa 4 na wa 5, kwamba tunakuwa tunaangalia kwanza Alafu kuna unakuta tunateka sasa watu walioko katika kanisa.
2016.
Kwa hiyo nilivyokaa hapa, siku hiyo ilikuwa ni siku ya maombi, ndio ambapo baba alijua, maana ilikuwa mimi huwa kule napenda sana kufanyiwa operation sehemu hapa. Baba ndo akawa ameongea hicho kitu, na nikifanyiwa huwa nguvu ambazo napewa zinawekwa mahali hapa. Kwa hiyo nikawa baba aliposema vile ndo akawa sasa kama amenichipua. Kwa hiyo ndo nikaamka hapo sasa, ikabidi sasa kwa sababu ni ulimwengu wa roho sasa nimeshamshinda. Nikaamua kumfuata sasa kwa ulimwengu wa mwili.
Ukaninyang'anya tai.
Yeah. Na nilipofika, maana muda ule kabla ya mimi nilikuwa sipo, lakini alipokuja tu kuongea ilibidi sasa ile unarudi, yani kama umerudishwa ile kwa nguvu mara moja ukawekwa, nikainuka sasa ndio ile purukushani nini tunafanya. Lakini ukikuta nikirudi nyumbani ni yani nimetoka huko nina kipigo, nikirudi kule nyumbani ninalala naumwa. Lakini sasa kwa sababu ni ujasiri na kazi ni umepewa unatakiwa ufanye, na kuja tena nafanya, yani naendelea kufanya.
Ukati tamaa. Umesikia shetani anakata tamaa.
Lakini mwisho nilikuja nikaona ni kazi ngumu sana, maana nilipigwa hadi nikachoka. Nilikuwa kila nikiamka leo mguu nauma, kesho mkono, kesho kuta naumwa mwili mzima, nisiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo nikaona
Nani anakupiga?
ukitoka kanisani Hebron anakupiga, ukifika nyumbani wale wanakupiga. Sasa unakuta unapigwa sehemu mbili tofauti.
Mbili tofauti katika roho.
Yeah.
Amen. Kuna wachungaji wako, watumishi uliowaweza?
Watumishi ni wengi, unajua wengi sana.
Uliowaweza. Ulikuwa unawezaje?
Unajua kwanza unamwangalia. Watu wengi wanapenda kuangalia sana hela. Unajua makanisa mwingine hata kama hakuchangishi ile sadaka yako tu, yani anapenda tu zile hela. Kwa hiyo jinsi unavyotaka jinsi yawe yeye, unakuwa unamwekea roho ambayo atatafuta hata michango, yani atakwambia kitu chochote. Utashangaa anakwambia hata mchungaji, sina hela ya suti, mnamchangia hela ya suti kanisa zima, kwani yeye hawezi kununua?
Roho ya Mungu inasema mtumishi usifanyaje? Ikiwa ni Mungu utambariki, tunakuwa tunampelekea, au sio?
Amen.
Sio anaanza kulia, waumini mnapendeza kuliko kaka yenu. Ana upako wa kushusha watu wapendeze. Endelea tena. Ongea tu.
Na vitu vingine ni kama watumishi wengine huwa kweli wanajua kwamba kuhusu mambo ya vitu kama misalaba kuweka, kuna rangi pia za kuweka makanisani na ambazo sio, lakini wao kwa sababu wanajua, lakini wanataka kupata mkumbo wa wao wengine, kwa sababu wameona mbona huko wanaweka hivyo na wao wanaweka. Unakuta yani ndio jinsi wanavyoendelea kuingia wenyewe bila kujijua, na wakishaingia tu wakizama tunawabeba
Mnawabeba. Na mmebeba wengi.
sana sana sana.
Tanzania mmebeba wengi. Ulaya,
Ulaya kule ni wengi, yani kule tuseme nchi ambayo watumishi wachache sana ndo wanamjua Mungu ni nchi ya Tanzania.
katika dunia nzima. Hii ni Eden, wataponea hapa. Au sio?
Amen.
Nieleze basi kiroho gani mkaniwekea? Si mnataka kujua?
Siku ya kwanza ni kwamba ile nilivyoona sasa nimeshindwa, nikaona nimfuate sasa mwenyewe, ikawa nimemfuata usiku, nikamwambia Hebron, na huyo mtoto wako huyo sijui kama atapona. Sasa nimekaa kidogo nikashangaa nimefuatwa na Hebron, nikaanza kupigwa.
Na anayekufuata akikufuata na wanaoendelea na wakung'uta. Huyu alikuwa bosi. Nikisema piga inatokea, au sio?
Amen.
Tutaendelea siku ile. Mungu akubariki.
Santula. Soksi inatoboka, viatu inatoboka. Kwa ajili ya nini? Yeye anampenda sana Bwana, lakini iko roho ambayo si ya Bwana Yesu. Umeelewa watoto wa Mungu?
Amen.
Zinawatikisa, zinaharibu. Hivi Mungu ameleta mtumishi wake, lazima abatizwe kwenye maji mengi kama Yesu. Kwa nini wengine wanabatizwa kwenye kikombe? Zijaribuni hizo.
Roho.
Muulize, kwa nini hujabatizwa kama Bwana Yesu? Imetoka wapi? Maana ubatizo ni kuzamishwa. Imekuwa ni mashirika na makampuni. Una tofauti na mtu unafanya kiwanda cha matofali au cha nini? Mpenzi, wewe ni mpenzi au mchukiwa
Penzi.
wa Yesu? Hiyo unamjua Yesu, umjui Yesu, unaitwa mpenzi. Hii mambo ya kusema wengine wapendwa, wote ni wapendwa. Mpendwa, mpendwa, na ambaye hajamjua Yesu ni mchukiwa. Najua kuna raha kujihesabia haki. Mpendwa mwenzangu. Hoyo utashangaa na upendo wako, kumbe mnaenda mashimoni. Yesu ni mwamba.
Amen.
Yesu ni tegemeo.
Amen.
Amekuleta hapa, anajua, anakujua.
Amen.
Mimi nimetumwa Bwana, hakuna yani kuwashughulikia na nitawashughulikia.
Amen.
Sipeki hapa, hakuna dili, hakuna nini. Wewe usijue watu wengine wanapewa hela wakatoe shuhuda, Bwana akanitendea muujiza, baadaye hawajalipana, wananyongana. Uongo?
Kweli.
Hapo wewe mwenyewe shuhuda yako na Mungu, au sio?
Amen.
Sasa muangalie hizi roho. Wewe unapewa karatasi, unaweka kibali ya mkono, au unasema hii ni Mungu. Wewe jamani, sijaribuni hizi roho. Iwe ni kanisa, Mungu anasema usichaji riba. Kanisa haitaki kuwa na benki. Benki ni zenu nyie na serikali na watu wengine.
Amen. Amen.
Sasa ati kanisa, Mungu amemwinua mtumishi fulani sana, ana mabenki, amekuwa tajiri. Hiyo roho ya kuchaji riba ni ya Mungu, ya shetani?
Ya shetani.
Namna gani wewe? Ha? Hapa ni Injili, ni uweza wa Mungu tokao mbinguni nikupe wewe.
Amen.
Ukipokea tu injili ya kweli, mambo yako yanasonga.
Amen.
Mungu anasema msifanye ibada ya wafu. Yesu sio wafu. Kila mwaka tunamkumbuka aliyekufa nani? Siku fulani, jamaa fulani. Wewe, hiyo ni roho gani? Wapenzi, msiziamini kila roho, zijaribuni.
Amen.
Utaswaga soli zako kwenye maombi ya roho za ajabu, ya roho za nini?
Za ajabu.
Sitaki zikupate.
Amen.
Unajua hakuna jina lenye uthamani kama la Bwana Yesu dunia nzima.
Amen.
Lakini kwa nini ukilipata lile jina la thamani, akaingia na uthamani wake kweli kweli, utakuwa wa thamani kweli?
Kweli.
Hata kama una mvi, nataka ukawe thamani.
Amen.
Unajua maisha ya watu yanacheleweshwa kwa sababu ya kutokupokea baraka za Yesu wa kweli kweli, kwa sababu ya wajama watenda miujiza na washirikina. Watu wanachimba kanisani madhabahu, unasikia leteni goldi zenu zifukiwe hapa, msivae goldi. Zijaribuni hizo roho, pendezeni nyie.
Amen. Amen.
Eti goldi ni shetani, pepo. Vitu vya thamani tumepewa sisi. Kiangalia mtu kuvaa goldi anaona kama ni kitu cha ajabu sana. Inatakiwa uone kuvaa goldi ni sawasawa umevaa nani kaptura bana, au sio? Unabaki kung'ang'ana na waya tu za masikioni. Hey! Au sio jamani? Msapenda safi. Nilipofika mbinguni niliona mama yake Yesu. Wewe! Mkono wake ukiangalia kitu aliyovaa shingoni hapa.
Alafu tunaambiwa tusipendeze, pendeza wewe.
Amen.
Usivae vitu vya thamani, vaa hata almasi, vaa.
Amen.
Ameumba Mungu, vaa.
Amen.
Kijana, watalionaje? Vaa katika jina la Yesu.
Amen.
Bora usivae mavazi ya kidunia. Vaa mavazi matakatifu.
Amen.
Sasa watu wengi hawataki habari ya kweli kwa sababu ni wa dunia hii. Kama hutaki wokovu, wewe ni wa dunia hii. Tusome. Haleluya.
Amen.
Neno nasema, si unahitaji kujua wa dunia hii ni yupi pia. Anasema hivi, mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Wewe ambaye umemshinda shetani, umempokea Yesu, wewe ni mkubwa kuliko mtu mkuu wa dunia hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia wasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Kwa hiyo twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Amen.
Akasema, Baba, ninawaombea hapa duniani, hawa sio wa ulimwengu, ni wa mbinguni. Sasa kuna watu ni wa Kristo lakini ni wa dunia hii, ni wa ulimwengu huu. Ninaposema hivyo sio kwamba uhame, achana na mambo mengine. Ukiambiwa habari ya wokovu, wokovu unasema ni wa shamba. Mimi mwenyewe nilikuwa wa ulimwenguni, nilikuwa nikimsikia mtu ameokoka anasema amechanganyikiwa, labda na wewe na mwingine, uongo.
Kweli.
Lakini aliyeokoka yeye ndiye wa thamani zaidi ya Mungu.
Amen.
Mmesikia?
Amen.
Lakini shetani hakuchoka, akajua kwamba watu hapo watajua kuokoka, kimbilia kwa Yesu. Akaingiza roho. Wakaingiza nini?
Roho.
Ndio maana siku usishangae mchungaji anauza bangi, madawa ya kulevya, usishangae. Halafu unasema pokea au pokee kitu, mnadumazwa, mnaporomoshwa, mnakuwa matairi ya kiroho. Sawa sawa.
Amen.
Ametoa shuhuda mtu mmoja sema anafanya kazi miaka 4 alipwe, anavalishwa, anakula, analizika tu. Amefika hapa akili ya Mungu ikamfungua.
Amen.
Ndio maana umasikini umezidi, matatizo yamezidi. Jina la Yesu limekuwa sasa sehemu kubwa ni kama feki tu. Haleluya, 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 kwa jina la Yesu hamna kitu. Zichunguzeni hizi roho. Iko miujiza ya kipepo. Unatolewa mawe, unatolewa nywele, uliona? Vitu nyumbani kwako vinatolewa uvunguni. Sisi tumeambiwa hivi tunaenda katika Zichunguzeni hizo roho jamani.
Roho.
Wewe unatolewa gunzi hapa. Uliona? Kama ni roho, ndio maana pepo huwezi kuliona sura yake jamani, hauwezi ukalishika. Mnanielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Haya, watu wanafufua watu. Umeona maiti unakuwa dondoka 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 dondoka. Mchawi huyo.
Kweli.
Sijaribu hizo roho, fufuo za kipepo hizo. Yesu akifufua anakwenda kutembelea. Nyanyuka Lazaro.
Amen.
Nina ujasiri na ukweli ninakwambia mimi nakuachia mimi.
Amen.
Niko kihuduma katika jina la Yesu.
Amen.
Sio kwa mambo mengine. Dunia itaikataa. No, Mungu mimi na yeye.
Amen.
Na wewe ng'ang'ana na Bwana Yesu kama unapong'ang'ana na titi la mama yako ukiwa mtoto.
Amen. Amen.
Ng'ang'ana namna hiyo.
Amen.
Unajua hata mtoto wa kimwili ananyonya sana linakuwa lina afya. Lakini unaweza ukamng'ang'ania Yesu mpinga Kristo, tazidi kuwa mpinga. Sasa unashangaa hivyo, unasema kweli, yule mimi ananikwaza sana. Akichunguza anachokisema si kweli. Iko roho nyingine. Walio na roho moja ya kweli hawapingani. Au sio?
Amen.
Hey, nitasema ukweli daima.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Nikwambie ukweli, shetani ana mchungaji na mwinjilisti na Mungu hivyo hivyo. Si mchungaji.
Mungu anasema waje hapo elfu elfu. Si mchungaji wa Mungu tena huyo, hata kama alikuwa na Mungu. Ana mashetani. Na kurudia nakwambia ana manini?
Mashetani.
Mbona una ujasiri? Ana nini?
Mashetani.
Mbona unaogopa nini? Mimi nakuombea. Ukiwa nyumbani na waziba, kazini naziba, kama napiga tu.
Amen. Amen.
Au sio bwana?
Amen.
Kuna watu wanapandikizwa magonjwa tu, ninawashughulikia. Hakuna watu kudanganya danganya watu hapa. Sitaki. Ufanikiwe, amri ya Mungu ufanikiwe. Ni amri ya Mungu iwe kweli. Sasa iko kazi. Wangapi wanataka kusafishwa? Wanaona kabisa kwamba ziko roho ziliingiaga huko ndani. Jiangalie, angalia na mwenzako tu kama umenyanyua mkono. Sasa hizo ni mageti za kufanya usifanikiwe. Mimi nakwambia, utasema naimba kwaya, naingia kwaya watu walibatizwe. Kwaya ya Mungu ya nini? Lazima ujue kweli. Mtawajuaje? Kwa matendo. Biblia lazima ifuatwe kama ilivyo.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Ndiyo katiba. Unajua katika nchi ukivunja katiba unashtakiwa. Sasa na Mkristo unapokwenda kinyume na Mungu, shetani huyo huyo mbea anasogeza kidogo chake. Fulani piga kibao chake. Milioni 500 ni nini? Dunia yote ya babangu. Madini yote ya babangu.
Amen.
Miti yote ya babangu.
Amen.
Ardhi nayo kanyaga ya babangu.
Amen.
Samaki wote wa babangu.
Amen.
Nataka kuninunua mimi, anunuliki mtu hapa.
Amen.
Na wewe uwe na ujasiri huo.
Amen.
Simama imara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia kweli, na hiyo roho inayopiga kweli ikutane na Bwana Yesu.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Hili jina sasa hivi watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Kuna mtu anasema simama imara, mtetee Bwana Yesu. Tulimtetea au tulikubali na sisi kukaa?
Nikubali kukaa.
Lakini ulikuwa hujui. Wangapi wameelewa maana zijaribuni kila roho sasa? Mlikuwa mnazijua kabla ya hapo?
Hapana.
Mwambie Yesu asante.
Yesu asante.
Shetani leo ana hasara.
Shetani leo ana hasara
Ndio unasikia yuko kule, yuko kule. Zijaribuni. Mchukue bahasha za kesho haleluya. Roho ya nani?
ya shetani.
Mchukue bahasha za kesho. Za kesho, haleluya. Bwana ananiambia. Bwana gani huyo? Shetani huyo. Kwani wewe bwana wako mwite Bwana ni mwanadamu? Wewe ukiwa umeajiri watu uite bwana wangu huyo. Nakuwa bwana wa mashetani wewe. Pakalia na kichwa Jesus. Haleluya, haleluya. Niko haleluya ya kipepo pia. Napona.
Amen.
Ukifundishwa vizuri unakuwa na kichwa kizuri.
Amen.
Ukifundishwa vizuri mambo yanakuwa mazuri.
Amen.
Hakuna gharama ya kulipa kwenda mbinguni, pesa yako hakuna. Pokea sala ya toba, mrejee yeye, njia bado iko wazi, mrejee.
Amen.
Wanachokifanya utafundishwa uongo, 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 unachanganya uongo na kweli. Unabatizwa kwa jina la mchungaji. Hivi, who is the pastor? Yeye ni nani? Alafu unaendelea haleluya, tutaimba hosana, tukizunguka mtazunguka zunguka ya kuzimu na moto ukitoka hapo. Hivi hujasikia mtu anabatiza kwa jina la mchungaji anabatizwa?
Kabisa.
Nyosha mkono waliosikia au kuona. Wengine ni mmebatizwa hapo hapo mna huyo ni pepo. Pepo katiki kabisa hilo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi namtoleaga sadaka Mungu au mama mchungaji?
Mungu.
Ni mke wa mchungaji anakaa hapo. Akinena mtapokea baraka za mama ni muombaji.
Za tumbo hizo. Biblia imesema ni watumishi wa nini? Kama ni mama wa mchungaji, aache tamaa, aache ulafi.
Amen.
Sio kwamba unashindana na muumini anapovaa vizuri na mama mchungaji. Kama bwanako alivyo vile vile, kaa hivyo hivyo. Si amejipaka mafuta mazuri, wewe una uwezo unasema leteni kikapu na mimi nionekane mama mchungaji. Yeah. Na usipotoa nakwambia utatoa tu, utakuchenjia wewe. Ako kamdomo kajini yako. Mwai kuonaga Mungu akibweka. Kamdomo kanakuwa kana nguvu. Usikubali kupigiwa simu ambaye tunakudai hela fulani tuletee. No, hayo ni mambo ya Kaisari. Sasa hilo limekuingia. Oh, kuna watu wengi sana pale kwa Hebron. Oh, ningekuwa pale sema haleluya. Bwana anasema wangapi wa laki laki mbegu za Bwana. Hii mwizi huyo. Nasema ni Bwana naamka kwenye kiti. Kula ya kwako inua suruali pendeza. Nunua maziwa ya watoto.
Amen. Amen.
Hapa si uwanja wa mpira, ni mahali pa ibada.
Amen.
Hata kama unamtolea Mungu katika ibada anapokea.
Amen.
Toa mpaka ikume. Hujasikia ndio Bwana inamgusa. Alafu unapigwa jicho. Yule mtoaji mzuri sana. Oh Jesus. Bwana akubariki. Mwingine mama fulani, baba fulani. Ndio anakaa karibu na nani? Na pastori. Mimi siiti pastor, naita pastori. Haleluya.
Amen.
Sasa imekuwa ni injili au ni usanii?
Msamehe.
Msema kweli siku zote ni mpenzi wa nani?
Wa Mungu.
Msema uongo ni mpenzi wa nani?
Wa shetani.
Ha! Vipi wewe? Baba yako ni mpenzi wa shetani au mpenzi wa ukweli?
Kweli.
Sasa kwa nini baraka za kweli zikushukie? Unaona ilivyofichika? Taka unaomba, tunafunga, kumbe imefunga kwenye roho zijaribiwa za shetani. Mimi nikisema naye kugusa tu iwe hivi. Sema ona big boss lao linakuguswa. Nikisema hivi nyumba yako inyanyuke, itanyanyukiwa tu.
Amen.
Ndoa yako inyanyuke, itanyanyuka tu.
Amen.
Magonjwa ulionayo yakutoke, yatakutoka tu.
Amen.
Ni sauti ya Mungu na kinywa cha Mungu kina nacho.
Amen.
Si mwili wa Hebron. Mimi nilikuwa nanijua zamani, nasoma vitabu vya ndege. Naenda Kilimanjaro Airport, napokea wageni. Hello, how are you? Yeah. What's your name? Yeah. Yeah. I am Hebron. Yeah, welcome. Welcome to Tanzania. Okay. I'll be your guide, driver guy. So yeah, blah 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 blah. Okay. Nafungua gari, sikia, namfunga benti. Sasa nimekuwa guide wa kuwapeleka mbinguni.
Amen.
Kama nilikuwa na mwajali wageni.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sikujua kwa nini Mungu alipitisha huko. Alikuwa hata mgeni akijitapikia alikuwa na roho ya kumfuta mimi. Wala simcheki, sioni kinyaa. Kumbe ni kitu kipo ndani Mungu anaandaa.
Amen.
Sasa na wachungaji na ni magaidi wa kupeleka watu mbinguni. Sasa wako magaidi wa kupeleka wapi? Wa kupeleka wapi? Hey, nimepewa ramani ya kwenda Serengeti naijua ile jina nimepewa na Mungu. Utafundisha hiki, watafika hapo, watakwenda hapo, alafu nitakuja. Sasa muulize naye ana itinerary ya wapi? Mbona ni michango tu kwenye nyumba ya Mungu? Hii ndio itinerary, ratiba ya Mungu amempa. Ya mama mchungaji tu ndo amepewa ya kuweka kikapu mbele. Sasa kumtolea mama mchungaji. Haya, hiyo ndio itinerary amepewa. Haya, watu waandike waliotoa wasomo hapo madhabahuni kwenye nyumba takatifu. Sasa sio nyumba takatifu, ni nyumba chafu chafu hizo. Na wewe ukikaa unakuwa Mkristo chafu chafu. Wewe utajiona umepiga perfume, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mchafu. Jinsi alivyo anayesimama hapa kiongozi na kanisa ndivyo lilivyo.
Kama yeye kazi yake ni kufiksi watu, kutapeli, roho za watapeli zitajaa makanisani. Zinatakiwa ziondoke. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi mmeelewa?
Amen.
Naomba tusimame. Zijaribuni kila
Roho.
neno. Alafu anakuambia usiseme mtumishi wa Mungu. Mimi sisemi mtumishi wa Mungu, nasema kweli Bwana.
Amen.
Hiyo sio kweli?
Kweli.
Anasema iliyofanyika gizani yatage. Nimetaja usiku. Sijataja peupe.
Peupe.
Huyo mganga zamani alikuwa anaingia naye anaiba sadaka huko. Sasa ni mtoto wa Yesu.
Amen.
Pita kwenye mkutano tu hii. Kaja kaiba hapa ndo kapigwa breki. Mungu wainue.
Amen.
Nyosha mikono. Usikate tamaa ambayo umepita kwenye mambo magumu. Iko roho ya Mungu inyanyuayo. Iko roho ya Mungu ya kukutoa kituo kimoja kwenda kingine. Zaidi na zaidi, kama nilivyosema, unapopata leo endelea kutamani kuinuliwa zaidi na zaidi.
Amen.
Endelea kung'ang'ania na Bwana Yesu zaidi na zaidi. Kama mtoto anavyonyonya maziwa ndivyo anazidi kunyonya, kuwa na afya zaidi na zaidi.
Amen.
Ziko afya ya kiroho, ziko baraka za mwilini, ziko baraka za dunia hii kututii. Yaani ina maana kila jambo unataka kulifanya linatokea. Nataka nikaombe ikatokee.
Amen.
Ikatoke, nikaombe ikatokee.
Amen.
Niliomba hivi Tanzania, niliwaambia Mungu ataleta rais ambaye hatazamiwi. Haijakuwa.
Imekuwa.
Wakasema wengi, huyu ni Bwana, ni Bwana. Bwana gani ana uongo? Zijaribuni hizo roho. Mungu akisema wataandamana na vikao na vikao, ni roho ya Mungu ya pepo.
Amesema. Ya pepo.
Alafu sasa ndiye msiojua, jamani, mbona Mungu amefanya hivi? Mimi nakwambia Mungu sio mwongo. Mungu hapa alisema ukweli. Hajatokea ile ile niliwaambia. Mimi nilikuwa najua jina siku nyingi, ziliamua nishicheme. Niliendelea kuomba. Unajua hata kama wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, nataka nikuombee kitu ambacho Mungu hajaniambia, siombi. Maana najisumbua. Akiniambia kushoto ni kushoto. Yesu aliambiwa na baba yake, aya utauliwa leo. Sawa baba. Sawa. Na mimi ndio hivyo hivyo. Ukitaka baraka, jaribu kwa Mungu. Taka uzima, jaribu kwa Mungu. Kwenda mbinguni, jaribu kwa Mungu.
Amen.
Kuwa mwana wa Mungu, okoka.
Amen.
Sasa wengine wana imani eti kwamba wanasubiri kwamba wanafundishwa atakapokuja Yesu sisi hatujengi manyumba. Hizi manyumba zetu zote tutabakia za kwao. Hujasikia hizo? Nakwambia wamrejee Bwana Yesu, wamedanganywa hizo roho. Itatoka sauti. Niliwaambia itatoka matetemeko umeona Kagera. Sikuwaambia juzi juzi.
Amen.
Bado itatoka nyingine tena. Sio mimi naomba. Haiwezi kutokea kitu kwenye nchi bila kumwambia nabii wake. Roho inaanza, lazima nikujulisha, nikiwaambia nishajulishwa. Wengine tunafuta, utafuta mpaka ukome. Haleluya.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Zijaribuni hizo roho. Zijaribuni hizo roho. Wengi zimewapoteza. Wengi zimeangamiza maisha yao. Wakakata tamaa na kugombana na Bwana Yesu. Mrudie, anakuhitaji. Na kuombea, usikate tamaa. Hizi roho za watu wamedaiwa madeni makanisani, kuahidi ahidi. Roho za kujaribiwa. Nilikuwa Amerika katika mji fulani unaitwa Washington. Dada mmoja akaniambia, yuko nabii amenipigia simu akaniita na jina langu.
Nilishangaa sana mtumishi wa Mungu amejua jina langu. Akaniambia Mungu amempa namba yangu, akamwambia nimpe $400 ili akapate kunifungua. Ameliwa, lakini karibu 700,000. Nikamwambia si mtumishi wa Mungu huyo. Pepo. Nikaanza kufundisha. Nimekupa bure tu.
Bure.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mtu anakuwa na jini, anakujua mpaka jina lako kwenye simu. Bwana ameniona, ameniona. Wapi? Habari ya hela. Na wakikuona una hela ndio utapewa majukumu ya kanisani. Hapa ni pesa zako zinatakiwa isee. Umesikia? Mimi nawapenda waombaji sana. Ni mtaji kwa Bwana Yesu. Na watu waliokoka ni mtaji kwa Bwana Yesu.
Amen.
Mimi siangalii una lori, siangalii una simenti. Angalia wokovu wako tu basi.
Amen.
Hivi baraka ni nini? Umekuja mtupu utarudi. Lakini kwa baba yako wakati tunaendelea hapa anaendelea kukunyanyua juu. Fika mbinguni nakuta una mambo yanaendelea. Sio kafika mbinguni ukaanza kukaa South Africa. Mungu anakaa London. Kumwona ni shida. Ng'ang'ana, usirudishwe nyuma. Pale unapokaribia kufika juu ya kilima ushinde, ndio majaribu yanaongezeka. Sasa ukaporomoka tena chini, unaweza ukafika au ukaishia katikati, kwa sababu iko nguvu na uchovu. Mungu awatie nguvu.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Namkataa shetani na roho zake zote za mpinga Kristo, toka ndani yangu kwa njia yote uliyoingilia, kwa njia ya matoleo, njia ya ubatizo, mafundisho ya uongo, toka katika jina la Yesu.
Namkataa shetani na roho zake zote za mpinga Kristo, toka ndani yangu kwa njia yote uliyoingilia, kwa njia ya matoleo, njia ya ubatizo, mafundisho ya uongo, toka ndani yangu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru, nishike mkono, uniongoze.
Bwana Yesu, ninakushukuru, nishike mkono, uniongoze.
Nimeelewa maana ya roho zijaribiwazo.
Nimeelewa maana ya roho zijaribiwazo.
Nilikuwa najua kwamba nikimtaja Yesu tu wewe upo, kumbe kuna mengine.
Nilikuwa najua kwamba nikimtaja Yesu wewe upo, kumbe kuna mengineyo.
Ninakushukuru kwa ufunuo huu.
Nashukuru kwa Amen.
Mungu awabariki. Piga Yesu makofi.